Mlango uwazi kwetu sisi kama Baraza la Vijana Zanzibar, na nashukuru leo nalisema hili mbele ya wenyeviti wilaya wapo, lakini makatibu wapo na zile asasi na taasisi nyingine za vijana pia zipo, na waandishi wa habari wapo wanarekodi haya, kwamba pale alipoishia mwenyekiti kusema milango ya ofisi ya Baraza la Vijana ipo wazi, ipo wazi kweli, kwa sababu tuliona tuna gap kama Baraza la Vijana, na wala hatusemi kwa nia mbaya kwa waliopita, lakini tulikuwa tuna gap, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika Baraza la Vijana na hizi taasisi nyingine za maendeleo ya vijana, tulikuwa tuko mbali kidogo, na hili pia tunaomba mtusaidie kupitia mkutano huu. Kumekuwa na kasumba kidogo ambazo zinaendelea ambazo sio jambo zuri sana kwa Baraza la Vijana linahusishwa na upande mmoja wa chama kimoja. Sasa hili wenye viti wangu nimeshukuru sana, wakati wanajitambulisha hapa wanasema kazi zao, walisema wazi kabisa kazi zetu ni kwa mujibu wa nini? Sheria ya Baraza la Vijana Zanzibar, sheria nambari 16 mwaka 2013. Kwa mujibu wa sheria ile, kuwa mwanachama haikutambui kwa chama chako. Wewe ulipo umekidhi vigezo kama vinavyoelezwa katika sheria, basi wewe ni mwanachama wetu. Ingawaje sheria ile haikumkataza mtu kuwa mwanachama wa chama chingine, lakini sheria iko wazi, ukiwa kiongozi katika chama basi huwezi kuwa kiongozi katika baraza la vijana, ukawa na hizo two icons zikaweza kuchanganya watu katika jamii. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie mwe balozi wa kulisemea hili. Baraza la Vijana la sasa tunakwenda kusimamia msingi huo pia. Kiongozi anapokuwa na majukumu ya chama basi afanye ya chama. Tunapokuwa katika baraza tunasimama kama Baraza la Vijana Zanzibar. Lakini jingine niwape taarifa, sisi kama viongozi wa maendeleo ya vijana Zanzibar, kwa maana ya mkurugenzi pale pamoja na mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar, tumekuja na utofauti kidogo wa mashirikiano ya hali ya juu sana. Tunataka tuondoe hizi distinction ya kusema yule wa baraza, yule wa idara, na ndio maana tunayofanya yote tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo hili tunaomba kwenu mulichukue mkiondoka hapa, mfahamu mkimwona mkurugenzi mmeniona mimi, mkiniona mimi mmemwona mkurugenzi. Tumeanza hilo na mashahidi wapo, kuanzia maafisa wetu kwa maana secretariat ya Baraza la Vijana Zanzibar pamoja na watendaji kwa maana maafisa wa vijana katika wilaya pamoja na pale ofisini. Tumeshakaa vikao vya awali na tumeelekeza hivyo, nadhani mkurugenzi iko hivyo. Kwa hiyo tunaomba umoja wetu, mashirikiano yetu yaende kututambua na kutuonesha value yetu kwa wengine, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano haiwezekani. Baraza la Vijana namtumia Amina, afisa wangu, afisa katibu wa Baraza la Vijana wilaya ya Mjini, lakini mkurugenzi anamtumia Amina kama ni afisa wake vijana, lakini tunakwenda kutafuta ripoti tofauti kwa mtu, hiyo haiwezekani. Maana tutafanya duplication ya vitu. Ataripoti kwangu watu 10 kafanya nao kazi vijana, ataripoti kule 10, maana tukiplus ni wangapi? Lakini mwisho wa siku ni wepi? Ni wale wale 10. Naelewa sijui? Kwa scenario kama hizo hazitaki zitokee kuanzia huku kwetu, ndio maana tumeamua kufanya hili jambo na huko kwenu chini pia. Lakini jingine, tutumie nafasi hii mgeni rasmi kuwaomba wenye viti wa wilaya, hawa maafisa vijana wilaya ndio wenzetu tunaofanya nao kazi. Reporting zote zinatokana na wao. Mwenyekiti wangu amesema kuna mambo ameyafanya, lakini aendelea kuratibiwa na mimi, na ndio maana namuita bosi wangu katika kazi, si ndio? Sasa maafisa vijana na wenye viti, maana tunatakiwa tuwe karibu sana, na assumption yetu sisi kama taifa tuna scarcity ya resource. Mgeni rasmi, tunaposema hii pikipiki ya wilaya, assumption yetu mtatumia kwa shughuli za baraza la vijana na maendeleo ya vijana, kwa sababu katibu ni afisa wa pande zote mbili.
Sasa
Tunaelewana vizuri? Kwa hebu naomba tu smooth na tu pave way kutoka sasa. Haya jamani, yawe yamepita ya kutokufahamiana. Panapokuwa na changamoto, turudini katika vikao vyetu, tukaeni, tutatueni, tusiwe na mchezo ule ya mambo yaliyopita kila siku process process process. Sisi hatutaki hivyo. Kuna watu wanaweza tukawaacha njiani au wakashindwa kutuelewa na wakasema, lakini tuko tayari katika hilo, kuanzia wizara, naibu katibu mkuu jina lake la alopewa na vijana sasa anaitwa mzee wa 5G. 5G oye!
Oye.
Sasa spidi na spirit hii sisi tunataka tuondoke nayo katika mwendo huo, lakini huko chini ikija ikiwa tofauti, maana yake mtatukata. Na sisi hatuko hapa ku prove failure. Mimi sitaki kufeli, bosi wangu hataki kufeli, na wizara kiujumla hataki kufeli.
Sasa yule ambaye anataka kutufelisha, basi tuko wazi sana, tofauti sana, mtaanza kutufahamu. Tumekuwa pamoja, mnatufahamu, lakini katika haya majukumu ambayo tumepewa hatutakuwa masiara hata kidogo. Mzee ana matarajio makubwa sana, makubwa sana, lakini ndio maana kikao hichi kinakwenda kutuunganisha vijana, amesema afisa UNFPA, ili tuweze kuwa na kauli moja, tujue nani anafanya nini, tuna compile mambo yetu, yakifika juu yanafika kwa pamoja. Haya ndiyo ya vijana. Maana yake nini? Tuna ilani. Sijasema katika chama, msinielewe vibaya, lakini ndo uhalisia, na haya tufundishane. Kwa vile serikali iliyokuwepo inaongozwa na chama A, basi sisi sote tunatekeleza matakwa ya chama A, ndio miongozo. Kwa sisi hapa tutake tusitake, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Oye. Sawa. Sasa katika ilani ile ina vifungu vingi mkiitizama. Lakini kuna kifungu cha nini? Cha ajira 300,000 ambacho mimi nakitizama sana. 300,000 zile tunatakiwa tuwe na creativity na innovation. Sisi tusipokuwa na hizo creativity na innovation, maana sisi tutakwenda ku prove failure. Sasa chachu ya kuyafanya haya serikali kwa upande wake, lakini na asasi za kiraia pamoja na nyinyi wadau wa maendeleo ya vijana, maana tushirikiane. Nyinyi mna supplement pale ambapo serikali imefanyaje, imelegea kidogo, imeregeza kidogo. Sasa tukifanya vikao vya namna hii, maana tunaenda kufanya nguvu ya pamoja na matakwa yetu tunakwenda kuyatekeleza kwa pamoja kama taifa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.